Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, ninakukaribisha sana kwenye kipindi hiki maalum ambacho Mungu ametupa tena siku ya leo. Leo ni siku yetu ya tano ya maombi maalum ambayo tumekuwa nayo ya kumwomba Mungu, ambayo ni maombi ya siku 30. Katika siku hizi 30 ni siku ambazo Mungu ametupa na tutakuwa tukiomba kila siku, walau hakikisha unaomba lisali moja. Unaomba nusu saa asubuhi, unaweza ukaomba nusu saa asubuhi, ukaomba na nusu saa usiku, ama ukaomba nusu saa asubuhi, ukaomba nusu saa mchana, ukaomba nusu saa usiku. Lakini pia unaweza ukawa kwenye maombi wakati wote. Kuwa na dakika chache kila unapopata muda unakaa kwenye maombi. Na unaomba nini? Unaomba juu ya agenda ambazo tunakuwa tunakupa za maombi, prayer point ambazo anakuwa anakupa, lakini pia na zile ambazo Roho Mtakatifu anakuongoza. Unapokuwa kwenye maombi, mimi ninakupa tu mwongozo wa kuomba, lakini pia Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Kuna mambo ambayo atakuongoza uyaombee katika siku hizi 30. Lakini nataka nikuhakikishie ya kwamba ndani ya siku hizi 30 Mungu anakwenda kufanya mambo makubwa na mambo ambayo sio ya kawaida kwenye maisha yako. Milango mikubwa ya baraka inakwenda kufunguliwa kwenye maisha yako. Neema kubwa inakwenda kuachiliwa kwenye maisha yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya familia yako. Katika siku hizi 30 hakuna jambo litaachwa, kila jambo litaombewa. Maandiko yanasema hakuna jiwe litakalosalia juu ya jiwe lingine. Na mimi nataka nikwambie ya kwamba kwa siku hizi 30 hakuna maombi ambayo hatutaomba. Tutaomba kwa ajili ya watoto wako, tutaomba kwa ajili ya familia yako, tutaomba kwa ajili ya ndoa yako, tutaomba kwa ajili ya uchumi wako, kadiri ambavyo Roho Mtakatifu atatuongoza, Roho Mtakatifu atakavyokuwa akitupa kibali, tutakuwa tukiomba. Lakini nataka nikwambie na wewe pia msikilizaji na mtazamaji, wewe ambao unatufuatilia kwenye haya maombi, hebu tafadhali jiachilie mbele za Bwana ili Roho Mtakatifu aseme na wewe. Kuna mambo ambayo Roho Mtakatifu atazungumza na wewe ambayo wala hata sisi hatuwezi kuyaona, lakini Mungu atasema na wewe vitu vya kuombea, kwa sababu kuna watu mtaongozwa nini cha kuombea kwa ajili ya familia yako na kwa ajili ya ukombozi wa maisha yako, lakini pia na ukombozi wa familia yako. Kwa hiyo leo ni siku yetu ya tano. Hakikisha ya kwamba una maombi ya siku ya kwanza, ya pili, ya tatu na nne. Nimeshazungumza hapa na utayafuatilia kwenye YouTube yetu, utaona YouTube ya ukombozi wa familia, na utaona siku ya kwanza na siku ya pili na ya tatu na ya nne, na leo ni siku ya tano. Na tunapoomba, unaomba leo kama ni siku ya tano, wakati tunaomba siku ya leo, hauachi maombi ya jana, hauachi maombi ya juzi. Unaanza na yale maombi ya siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, mpaka unakuja kwenye siku ya tano, unaunganisha pamoja, na kesho unaunganisha, na kesho unaunganisha. Kwa hiyo tukiomba namna hiyo, tutakuwa tuna muda mrefu wa kutosha wa kuomba. Kwa hiyo usiombe tu leo hii ukaacha. Wewe unaweza kufunga, funga. Kama unaweza kufunga, unaweza ukafunga pamoja nasi siku zote, na unaweza ukafunga masaa 12, unaweza ukafunga masaa 24, unaweza ukafunga kadiri ambavyo Mungu anakupa neema ya kufunga. Unaweza ukafunga siku zote, unaweza ukafunga siku 21, unaweza ukafunga siku 10, 15, ukafunga siku 7, lakini katika wiki na katika mwezi huu walau uwe na siku 2 3 ambazo kwa wiki unafunga. Kama una afya njema, basi ingia kwenye maombi ya mfungo, ufunge katika siku zote kadiri ambavyo Roho Mtakatifu atakuwezesha. Na ninakuombea pia ili Mungu akuwezeshe uweze kufunga katika siku zote au kadiri ambavyo Mungu atakuwezesha. Nataka nimshukuru Mungu kabla ya kuleta ujumbe wa siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya msikilizaji ambaye anatusikiliza mahali popote alipo. Nauliza neema yako kuwa juu yake, nauliza kibali chako kuwa juu yake. Asante kwa waliofunga ambao wamekuwepo kwenye zamu ya siku ya leo, kuwepo kwenye maombi haya wakiliitia jina lako. Ninakubariki Mungu uliye hai, ninakuinua Mungu uliye mtakatifu, nikiomba neema yako kuwa juu ya kila moja, na ufungua ufahamu na akili ya kila moja, e Bwana, ili apokee kile ambacho umekusudia apokee kwa ajili yake, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Asante kwa wagonjwa ambao wanatusikiliza na wanaotufuatilia, kwa sababu hawatabaki vile walivyokuwa. Neema ya uponyaji iko juu yao na kibali chako kiko juu ya maisha yao, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki maalum, ninakukaribisha. Ujumbe wetu wa siku ya leo tunaupata kitabu kile cha Isaya sura ya 43 ule mstari wa 18 na mstari wa 19. Na hasa neno hili ndilo neno ambalo Mungu alinipa wakati tunapokuwa na maombi haya ya siku 30. Huu ndio ujumbe ambao Mungu alisema na mimi. Na neno la Mungu linasema kwenye Isaya sura ya 43 mstari ule wa 18 na wa 19, maandiko yanasema msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Na ule mstari wa 19 anasema tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Nitafanya njia hata jangwani. Kile kitu ambacho Mungu anataka kufanya ni kutenda neno jipya kwenye maisha ya watu. Ni maombi yangu Mungu akutendee jambo jipya. Ni maombi yangu Mungu afanye. Maombi haya ya siku 30, maombi haya tunayoomba, ombi kubwa, msingi wetu, nia yetu, lengo letu, jambo jipya litendeke kwenye maisha yako. Neno jipya litendeke kwenye maisha yako. Mungu atende jambo jipya. Mungu anasema kwenye neno lake ya kwamba msiyakumbuke mambo ya zamani. Msiyakumbuke mambo ya zamani. Usikumbuke mambo ya zamani. Wala msiyatafakari yale mambo ya zamani. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo mapya ambayo yanatakiwa kufanyika. Mungu anataka afanye mambo mapya kwenye maisha ya mtu, lakini anasema usikumbuke yale ya zamani, usitafakari yale mambo ya zamani. Hebu tafakari kwamba kuna jambo jipya. Hebu sahau yale mambo ya zamani. Kuna mambo ambayo yamekuumiza, kuna mambo ambayo umekuwa ukiyatafakari ambayo yanakutesa, ambayo yamekuumiza. Ukitafakari mambo fulani juu ya ndoa yako, ukitafakari mambo fulani juu ya uchumi wako, kuna vitu ambavyo vinakuumiza. Kuna vitu ambavyo vinakuumiza. Maandiko yanasema usiyakumbuke hayo mambo ya zamani. Kwa nini usiyakumbuke? Kwa sababu yeye aliyekuumba, yeye ambaye ni muumba wa mbingu na nchi, ana neema ya jambo jipya. Anaweza kufanya jambo jipya. Tafakari jambo jipya. Ona jambo jipya ndani ya moyo wako. Anza kuona, anza kufikiri, anza kutafakari. Tambua ya kwamba liko jambo jipya ambalo Mungu anaweza akalifanya kwenye maisha yako. Huwezi kubaki kwenye maisha hayo hayo. Unajua kuna mtu ambaye ukitazama maisha yako unaona hakuna jambo jipya ambalo limetendeka. Tangu mwaka umeanza hakuna jambo jipya. Ulivyokuwa mwaka jana ndivyo ulivyo mwaka huu. Ulipokuwa unaishi mwaka jana ndiko unakoishi mwaka huu. Mambo ambayo ulikutana nayo mwaka jana ndio ambayo unayo mwaka huu. Ulivyoteseka mwaka jana ndivyo unavyoteseka. Maroho ambayo yalikufuatilia mwaka jana ndio hayo hayo ambayo yanakufuatilia mwaka huu. Mungu anataka uone jambo jipya. Mungu anataka atende jambo jipya, na unajua ya kwamba haya maisha yangu yakibaki hivi yalivyo, bila jambo jipya kutendeka, bila neno jipya kutendeka, utakuwa na mwisho wa aina gani? Nadhani kuulize msikilizaji, nadhani kuulize mtazamaji ambaye unanitazama, ya kwamba hebu tudhani ya kwamba sasa Mungu atendi jambo jipya kwenye maisha yetu. Unabaki hivyo ulivyo, maisha yako yanakuwa hivyo ulivyo, vurugu hizo ulizonazo zinakuwepo, changamoto hizo zinaendelea kuwepo bila jambo jipya kutendeka. Kama jambo jipya lisipotendeka, wengi maisha yetu yatakuwa ni mabaya, wengi tutakuwa na mwisho mbaya, wengi kesho yetu itakuwa ni mbaya. Hapo ulipo unaweza kuwa umezungukwa na madeni, umezungukwa na mateso. Jambo jipya lisipotendeka, kesho yetu itakuwa ni mbaya. Mungu anataka kutenda jambo jipya ambalo litabadilisha maisha yetu, ambalo litabadilisha kesho yetu, ambalo litabadilisha mwisho wetu kuwa ni mwisho mema. Nataka nikutie moyo mtu wa Mungu, hapo ulipo sio mwisho wako. Kuna neno jipya, kuna jambo jipya ambalo Mungu anakwenda kukutendea. Unaponitazama, unaponisikiliza, amini kuna jambo jipya. Amini kuna jambo. Na leo tunataka kumdai Mungu kwamba wewe ni Mungu ambaye umeahidi kwenye Isaya 43 mstari wa 18 na wa 19. Mungu amesema tusikumbuke mambo ya zamani. Mungu amesema tusiyatafakari hayo mambo ya zamani, kwa sababu anakwenda kufanya jambo jipya ambalo tutalijua, ambalo tutaliona, ambalo watu wataona, na wakikutazama wanasema kwa kweli huyu mtu sasa kuna jambo jipya limetendeka kwenye maisha yake. Mungu anasema nitaleta maji hata, nitatoa mito hata nyikani, nitaleta maji hata jangwani. Sio kawaida maji jangwani kuwepo maji kupatikana jangwani. Sio kawaida mito ipatikane kwenye nyika, lakini Mungu anasema hata hicho mnachojua sio cha kawaida, nitafanya Jambo jipya ili mjue ya kwamba mimi ni Mungu. Nataka uelewe hivi ya kwamba Mungu wetu ni Mungu wa mambo mapya. Mungu wetu ni Mungu wa jambo jipya. Mnajua kulikuwa na agano la kale. Wale ambao mnasoma Biblia mnajua kwamba kwenye Biblia kuna agano la kale na kuna agano jipya. Mungu alileta agano la kale na aliona lina mapungufu mengi. Maandiko yanaweka wazi ya kwamba kama la kwanza lisingekuwa kuukuu, Mungu asingeleta la pili kuimarisha lile la kwanza. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni Mungu wa mambo mapya. Mungu ni wa mambo mapya kila wakati. Kwa hiyo alipoona ya kwamba lile agano la zamani, agano la kale, aliona lina mapungufu, aliona kwa hivi sheria, kanuni, taratibu zilizopo ambazo zipo kwenye agano la kale, kama watoto wangu wataongozwa kwazo, hawatakuwa na mwisho mzuri, hawatakuwa na mwisho mwema, watakuwa na uharibifu mwingi. Kulikuwa ni upanga kwa upanga, ukiuliwa kwa upanga unaua kwa upanga. Yaani kulikuwa ni vurugu nyingi kwenye agano la kale. Mungu akaamua kuleta agano jipya kuimarisha lile agano la kwanza. Kwa lile alivyoleta agano jipya, hakuwa na maana amelifuta la kwanza, lakini alileta agano jipya ili kuimarisha agano la kwanza. Maana yake ni nini? Kuna vitu vipya, kuna agano jipya linapaswa kuwepo kwenye maisha yako. Kuna jambo jipya. Muamini Mungu anaposema nitatenda neno jipya, nitafanya jambo jipya, amini kwanza. Amini kwanza. Unajua mahali ambapo tutashindwa kuelewana ni pale ambapo Mungu anataka kufanya jambo jipya, lakini wewe huamini. Bado unashikilia maisha yako ya zamani, bado unashikilia maisha yako ya mateso, bado unashikilia maisha yako ya kukwama. Kuna watu hata ukiwaambia sasa hayo maisha unayoishi hayo, Mungu anataka akupeleke viwango vingine, Mungu anataka akupe jambo jipya, akupeleke kwenye level nyingine ya maisha, unabisha, utakataa, utasema haiwezekani. Kwa nini? Umeshazoea maisha yako. Lakini mtu wa Mungu, amini pamoja na mimi ya kwamba kuna jambo jipya linakwenda kuzaliwa kwenye maisha yako. Kuna jambo jipya linakwenda kuzaliwa kwa watoto wako. Maandiko yanasema mambo mengi sana kwa habari ya jambo jipya, na Mungu wetu ni Mungu mpya. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Maombolezo ile 3 mstari wa 23, ukianza ule mstari wa 22, maandiko yanasema hivi: huruma za Bwana ni kwa huruma za Bwana hatuangamii. Ni kwa huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Mstari wa 23, ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wako ni mkuu. Rehema za Bwana ni mpya kila siku asubuhi. Yaani Mungu ni mpya kila siku asubuhi. Yeye ana jambo jipya kwa ajili yako. Kama yeye Mungu ni mpya, alichokufanyia jana sicho atakachofanya leo. Kwa nini? Leo ni mpya. Kwa leo anafanya jambo jipya. Tunataka jambo jipya litokee. Nataka jambo jipya. Unaponitazama, unaponisikiliza, funikwa na wingu la mambo mapya. Funikwa na rehema za Bwana ambazo ni mpya kila siku asubuhi. Hebu ukauone upya wa Bwana. Ufunikwe na rehema, ufunikwe na upya wa Mungu kwenye maisha yako. Mungu akufunike. Anaweza kufanya mambo mapya kwenye maisha yako. Maandiko yanazungumza mambo mengi sana hapa. Ukisoma Isaya, kitabu cha Ufunuo 2, kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari ule wa 17, Biblia inasema yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambie makanisa. Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu. Jina jipya. Mungu ana jina jipya. Isaya 62 mstari wa kwanza anasema hivi, mstari wa pili anasema, na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya. Nawe utaitwa jina jipya. Nawe utaitwa jina jipya. Bwana asifiwe sana. Mungu ana jina jipya kwa ajili yako, mtu wa Mungu. Ana jina jipya. Maandiko yanasema nini kwenye Isaya 65:17? Anasema, maana tazama, mimi naomba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni. Ili Mungu afanye jambo jipya, mtu wa Mungu, toa hayo mambo ya zamani kwenye moyo wako. Toa, sahau maumivu, mateso, kuonewa, kudhulumiwa, sahau. Amini ya kwamba sasa Mungu anakwenda kutenda jambo jipya kwenye maisha yako. Amini hivyo, amini, kiri hivyo.
Maandiko yanasema ukimwamini Yesu na ukimkiri kwa kinywa chako umeokoka tayari. Yaani amini kwamba sasa kuna jambo jipya linaenda kutendeka. Ukiamini, kiri kwenye kinywa chako kwamba sasa huu mwezi kuna jambo jipya linatendeka. Mungu anasema utaitwa jina jipya. Mungu anasema ataumba mbingu mpya na nchi mpya. Nataka ujue Mungu wetu ni wa mambo mapya. Mungu wetu ni wa mambo mapya. Usifikiri Mungu anataka ukae hivyo na hayo mambo ya zamani na historia ya zamani, hivyo ulivyokuwa jana na juzi. Mungu anataka akubadilishe leo. Dai jambo jipya kwa Bwana, dai viwango vipya kwa Bwana, dai level mpya ya maisha kwa Mungu, dai fedha zingine. Mungu ana hela zaidi ya hizo ulizonazo. Mwambie Mungu, nipe pesa zingine zaidi ya hizi. Mungu anazo pesa mpya zaidi. Mungu anaweza kukupa nyumba zaidi ya hiyo. Unaweza kudai nyumba mpya, unaweza kudai gari jipya, unaweza ukawa una gari lako la zamani, Mungu anaweza kukupa jipya. Mungu anaweza kukupa vitu vipya kwa sababu yeye Mungu ni mpya, rehema zake ni mpya. Anasema ataumba mbingu mpya. Kama Mungu anaweza kuumba mbingu mpya, anashindwa kuumba vitu vipya kwenye maisha yako? Viko vitu vipya vinakwenda kutokea, mambo mapya yanakwenda kutokea kwenye maisha yako. Amini pamoja nami, mtu wa Mungu, jina lako jipya. Unaweza kupewa jina jipya. Ulikuwa ni mtu ambaye unaitwa masikini, unaweza kupewa jina jipya ukaitwa tajiri, ukaitwa milionea, ukaitwa bilionea. Ni swala la kuamini ya kwamba Mungu anaweza akanipa jambo jipya, akanipa jina jipya. Ulikuwa single, hujaolewa, Mungu anaweza kukupa jina jipya ukaitwa mke wa mtu. Anaweza. Watu jana, mwaka jana watu wamekuita, jana watu wamekuita ya kwamba wewe ni tasa. Mungu anaweza kukupa jina jipya ukaitwa huyu aliyekuwa anaitwa tasa sasa anaitwa mama, amezaa, amepakata. Huyo mtu alikuwa anaitwa hohehai, hana mbele hana nyuma. Mungu anaweza akakupa jina jipya ukatambulika, ukaheshimika, ukaitwa mkurugenzi, ukaitwa meneja. Mungu anaweza akakupa jina jipya, mtu wa Mungu anayenitazama. Amini ya kwamba Mungu ana uwezo wa kukupa jambo jipya, wa kufanya jambo jipya, wa kukupa jina. Ana huo uwezo. Mtoto wako alikuwa anaitwa wa mwisho darasani, Mungu anaweza akampa jina jipya akaitwa number 1, akaitwa top 10, akaambiwa yuko kwenye top 10. Anaweza. Mungu anaweza. Mungu anaweza. Ndoa yako ilikuwa na vita na vurugu na mateso, Mungu anaweza kufanya jambo jipya kwenye hiyo ndoa yako. Anaweza. Anaweza. Ulikuwa huna kazi, Mungu anaweza kukupa kazi ukaitwa bosi, ukaitwa bosi. Jina lako linaweza kubadilishwa. Amini pamoja nami. Amini pamoja nami ya kwamba Bwana anaweza akatenda jambo jipya. Tuna dakika chache, dakika 10 hapa za kumwambia Mungu ya kwamba Mungu, tunaomba jambo jipya. Fanya jambo jipya kwenye maisha yetu. Fanya jambo jipya kwa watoto wetu. Fanya jambo jipya kwenye uchumi wetu. Fanya jambo jipya kwenye kazi yetu. Fanya jambo jipya kwenye afya. Afya yako imekuwa ni hiyo hiyo miaka yote ya kuumwa, ya kuugua. Mungu anaweza kufanya jambo jipya na ukawa na afya njema. Afya njema kwenye maisha yako. Nataka tuende mbele za Bwana, mtu wa Mungu sasa. Tuende mbele za Bwana kwa ajili ya toba na rehema, alafu tutamwambia Bwana neno moja ya kwamba tutendee jambo jipya kwenye maisha yetu. Usituache, tunaomba jambo jipya, jambo jipya, jambo jipya. Tunaomba majina mapya, tunaomba viwango vipya vya maisha, tunaomba hatua mpya kwenye maisha yetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu unaishi na kumiliki na kutawala, Mungu wetu tunayekuinua, tunayekuabudu wewe, Mungu ambaye ni wa mambo mapya kila paitwapo leo, tunakubariki, tunakuinua, tunakutukuza Mfalme, tunakuheshimu Mungu wetu uliye hai. Niko mbele za madhabahu yako Jehova kama kuhani na mtumishi wako, nikimleta msikilizaji, nikimleta mtazamaji kwenye madhabahu yako, nikiomba toba na rehema kwa ajili ya maisha yake. Ninaomba umrehemu na kumtakasa katika jina la Yesu Kristo. Popote ambako e Bwana watoto wako wamekwenda kinyume na kusudi lako, kwa kujua ama pasipo kujua, popote ambako mtoto wako anayenitazama amekukosea, e Bwana, kwa makusudi ama pasipo makusudi, kama kuhani wako ninasimama mbele zako tukiomba toba na rehema, tukiomba masamaha, tukiomba huruma zako, tukiomba utakaso wako. Ninaiachilia damu yako e Bwana, damu yako itutakase, iturehemu, ili maombi haya tunayoomba yapate kibali mbele zako kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya msalaba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tutakase na kuturehemu, utoweshe e Bwana hawa mtazamaji anayenitazama kwa jina la Yesu Kristo. Naomba utakaso kwa ajili yake, naomba damu yako e Bwana ikamtakase na kumrehemu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo ninanyunyiza Damu yako kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo, nanyunyiza damu yako kwenye kazi ya mikono yake, nanyunyiza damu yako kwenye kinywa chake pale aliponena maneno mabaya, nanyunyiza damu yako kwenye macho yake Bwana pale alipotazama na kutamani, nanyunyiza damu yake kwenye mikono yake Bwana pale ambapo alishika vitu viovu, ninaachilia damu yako Bwana kwenye njia zake, kwenye miguu yake pale ambapo alitembea alikimbilia uovu. Ninaomba toba na rehema kwa ajili ya kila moja, kila moja e Bwana, ninaachilia toba, ninaachilia rehema, ninaachilia msamaha kwa ajili yake Mfalme, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. E Bwana, asante kwa neema ambayo umetupa ya kuwepo kwenye maombi haya. Ni maombi yetu Mungu uliye hai, ya kwamba utende neno jipya, utende jambo jipya. Ni kiu yetu Mungu uliye hai ya kwamba ututendee e Bwana jambo jipya. Msikilizaji na mtazamaji anayenitazama, mtendee jambo jipya, tendee jambo jipya, asiyakumbuke mambo ya zamani, asiyatafakari mambo ya zamani, ukamtendee jambo jipya, ukamtendee jambo jipya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, achilia neema ya jambo jipya. Oh Mungu uliye hai, watoto wako wamebaki kwenye kiwango hicho cha maisha kwa muda mrefu, wamebaki kwenye hiyo level ya kiuchumi kwa muda mrefu, wanahitaji jambo jipya, watoke kwenye viwango vya uchumi waende viwango vipya. Wanahitaji jambo jipya, watoke kwenye hiyo nafasi ambayo wamekuwa nayo ya kazi ya muda mrefu. Unaweza kumpa nafasi mpya, unaweza kutenda jambo jipya, akatoka kwenye level hiyo aliyopo akaenda kwenye level nyingine. Baba, tunakuita kwa habari ya jambo jipya, wewe ambaye umesema kwenye Isaya 43 ule mstari wa 19 na ule wa 18, e Bwana, ya kwamba tusiyakumbuke, ya kwamba tusiyatafakari. E Bwana, usipotenda jambo jipya, watoto wako hawana jambo lingine watakalo tafakari. Watatafakari ya zamani, wataona ya zamani. Weka jambo jipya mbele yao, tenda jambo jipya mbele yao, ili Bwana unapotenda jambo jipya, tukitazama tuone jambo jipya kwenye maisha yetu. Oh Mungu uliye hai, tenda jambo jipya kwenye hiyo ndoa ambayo imekuwa na vita, imekuwa na magomvi, imekuwa na mafarakano, watu wanaamini ya kwamba hawatakuwa pamoja tena. Unaweza ukatenda jambo jipya kwenye hiyo ndoa, wakawa na amani tena, wakawa na furaha tena, wakawa na upendo tena. Tenda neno jipya e Bwana kwa kila ndoa ambayo inahitaji jambo jipya, inahitaji muujiza. Achilia hiyo neema e Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba ninaachilia jambo jipya, ninaachilia upako wa jambo jipya. Mambo mapya yatendeke, mambo mapya yatendeke, mambo mapya yatendeke, viwango vipya vya kimaisha, pelekwa viwango vipya. Wewe unayenitazama, oh, pelekwa viwango vipya, pokea viwango vipya vya maisha, viwango vipya vya kiuchumi, viwango vipya kwenye kazi yako, viwango vipya kwenye biashara yako, pokea viwango vipya, upako wa viwango vipya uwe juu yako, uwe juu yako, upako wa viwango vipya uwe juu ya biashara yako. Hiyo biashara yako haitakuwa kama zamani, haitakuwa viwango vya zamani, haitabaki ilipo, haitabaki hapo hapo ulipo. Tunaipeleka kwenye viwango vipya. Ninaachilia upako wa kwenda viwango vipya, wa kwenda viwango vipya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe ambao umekuwa na maisha ya vilio na maisha ya mateso na maisha ya vilio na mateso, naachilia upako wa kwenda viwango vingine. Nenda kwenye viwango vingine, nenda kwenye viwango vingine kwa mamlaka ya jina la Yesu. Unatoka kwenye vilio unakwenda kwenye furaha, unatoka kwenye vilio, jambo jipya linatendeka na furaha inazaliwa ndani yako, furaha inachipuka, amani inachipuka, furaha inachipuka. Wewe ambaye umekosa kibali kazini, huna kibali nyumbani, huna kibali, jambo jipya litendeke kwako, jambo jipya. Pokea kibali kipya, pokea neema mpya, pokea nguvu mpya. Rehema za Bwana ni mpya kila siku asubuhi. Ninaachilia rehema za Bwana juu yako, huruma za Bwana ninaziachilia juu yako, zizalishe jambo jipya, zisababishe jambo jipya lizaliwe, jambo jipya litendeke kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu umeahidi ya kwamba utatupa majina mapya. Wewe unaweza kuumba mbingu mpya na nchi mpya. Mtakatifu wa Israeli, umba tu mambo mapya kwa watoto wako. Achilia hayo mambo mapya, achilia hiyo biashara mpya. Wengine wanatamani biashara mpya, wengine wanatamani kazi mpya, wengine wanatamani kazi mpya, wengine wanatamani biashara mpya, wengine wanatamani mambo mapya. Cheo kipya kizaliwe. Ninatangaza cheo kipya, natangaza mshahara mpya. Wengine Wanataka mshahara mpya, wengine wanataka watoto wengine. Baba, ninaachilia upako, upako huo wa viwango vipya kwenye maisha yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninakushukuru kwa viwango vipya, kwa viwango vipya ambavyo unaachilia. Oh Mungu wetu aliye hai, ukaidi na jina jipya. Ninauliza majina mapya, kila ambaye anahitaji jina jipya ukampe jina jipya. Wengine wamezarauliwa, wamekuwa na majina yaliyojaa fedheha, wameitwa matasa, achilia jina jipya. Wakaitwa wenye watoto, wengine wameitwa masikini, na achilia majina mapya, ukaitwe ni tajiri, ukaitwa uliyefanikiwa. Wengine wameitwa watu ambao ni watu wenye laana. Baba, achilia majina mapya, waitwe watu waliobarikiwa, waitwe watu waliofanikiwa. Wewe ambaye umeitwa wa kukosa, ukaitwa wa kupata, ukaitwa mwenye bahati, pokea hiyo neema, pokea hicho kibali, kibali cha Bwana na kiwe juu yako, neema ya Bwana na iwe juu yako, na iwe juu yako. Mambo mapya yatendeke, jina lako likabadilishwe, jina lako likabadilishwe. Ulikuwa wa kudharaulika na sasa ukaheshimike, cheo chako kibadilishwe, upewe cheo kipya, upewe jina jipya. Uliitwa usiyeoa, uitwe uliyeoa, uitwe baba. Wewe ambaye huitwi baba, pokea hiyo neema na upako wa kukupeleka viwango vya kuwa baba. Mambo mapya yatokee, mambo mapya yatokee kwenye maisha yako, viwango vipya vitokee kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu, asante kwa uaminifu wako. Wewe ambaye hukuolewa na unatamani jina jipya litokee kwenye maisha yako, upako uwe juu yako sasa, hiyo neema iwe juu yako sasa, hiyo neema iwe juu yako sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Huo upako ninauachilia juu yako, ukaitwe jina jipya, upako wa jina jipya iwe juu yako, uwe juu yako, biashara mpya, jina jipya kwenye ndoa, amani, jina jipya litokee kwenye maisha yako, mambo mapya yatendeke kwenye ndoa yako, kwa watoto wako, mambo mapya, mambo mapya, mambo mapya, mambo mapya, mambo mapya. Mungu aumbe mambo mapya, Mungu aumbe mambo mapya kwa watoto wako katika jina la Yesu, kwa damu ya msalaba. Wawe watoto wenye neema, wawe watoto wenye baraka, wawe watoto wenye kibali kwa jina la Yesu Kristo. Mambo ya zamani yasikumbukwe tena, maisha ulioishi ya mateso, maisha ya huzuni, maisha ya kuonewa, maisha ya kudhulumiwa, hayo maisha ya zamani ulioishi ya kuteswa, ulioishi ya kuonewa, maisha ulioishi ya kudhulumiwa, jambo jipya litendeke la kukuvusha, la kukutoa kwenye maisha ya zamani kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Mshukuru Mungu. Endelea kumshukuru Mungu, mwambie Mungu asante kwa sababu ninatoka kwenye maisha ya zamani. Oh, Mungu amesema mambo ya zamani hayatakumbukwa tena. Amini na kiri ya kwamba hayatakumbukwa. Baba, katika jina la Yesu, watoto wako wasikumbuke, wasikumbuke tena yale mambo ya zamani, wasikumbuke tena. Wewe ambao umelazwa hospitalini, hautakumbuka hayo mateso. Nyanyuka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Neema ya uponyaji, neema ya uponyaji, jambo jipya litendeke kwenye hiyo afya yako, jambo jipya litendeke, habari mpya izungumzwe. Oh Mungu uliye hai, naachilia jambo jipya, jambo jipya, jambo jipya. Mungu anayeumba mbingu mpya akaumbe afya mpya. Mungu anayeumba mbingu mpya akaumbe biashara mpya kwenye maisha yako. Mungu anayeumba mbingu mpya akupeleke viwango vipya, akupeleke kwenye level nyingine, ukapokee cheo kipya. Mungu anayeumba mbingu mpya na jina mpya, aachilie hiyo neema ya vitu vipya kwa watoto wako, watoto wako wawe na vitu vipya. Tenda mambo mapya e Bwana kwa watoto wetu kila itwapo leo. Rehema zako ambazo ni mpya ziwafunike watoto wetu, zifunike familia zetu. Rehema zako e Bwana, wewe Mungu wa agano jipya, oh Mungu uliye hai, achilia ule upako wa mambo mapya, wa vitu vipya kutendeka kwenye maisha yetu. Vinaanzia wapi e Bwana na kumalizikia wapi? Sisi hatujue. Tunachojua, tunachoamini, wewe ni Mungu wa mambo mapya. Tunachoamini, liko jambo jipya ambalo unatenda kwenye maisha yetu, kwenye kazi zetu, kwenye uchumi wetu na kwenye kila tulicho nacho. Yako mambo mapya ambayo unatenda katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Asante kwa uaminifu wako Bwana, asante kwa kibali, asante kwa neema, asante kwa mambo mapya ambayo Bwana unaachilia kwenye maisha yetu katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Yesu kwa uaminifu wako, asante kwa kibali, asante kwa neema yako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen. Msikilizaji na mtazamaji, tunafika mwisho kwa sasa, lakini nataka nikuambie, endelea kuomba. Endelea kuomba na kuomba na kuomba. Unamsihi Mungu jambo jipya, amini, shukuru Mungu. Kuna vitu vipya vitazaliwa. Unaweza ukachukua karatasi yako ambayo haijaandikwa chochote, ukaandika tu hapo hapo juu, ukaandika mambo mapya. Wewe ukaandika hapo juu ya karatasi mambo mapya, alafu ukabaki na hiyo karatasi. Tunapoendelea kuomba, mwambie Mungu tenda mambo mapya. Akikutendea jambo jipya, unaliandika pale, unaliandika kwenye ile karatasi. Tunapomaliza maombi haya, kuna mambo mapya mengi Mungu atakuwa ametenda kwako. Kuna majina mapya utakuwa umepewa. Kuna vitu vipya vitakuwa vimetendeka. Kila unapoandika, unaweka, unaandika pale, unaandika pale. Tukimaliza utatupa shuhuda. Utaambia mtumishi wa Mungu, nilisimama na wewe kwenye maombi haya ya kutendewa jambo jipya, na hakika Mungu ametenda jambo jipya. Utanitumia. Unaweza ukacomment kwenye YouTube yetu hapo, ukaandika, ukataka Mungu akutendee nini, na tutaomba pamoja nawe. Lakini pia ukitaka tuendelee kutumia maombi haya, tukuweke kwenye magrupu yetu ya WhatsApp, unaweza ukatuma kwenye message kwenye namba ambayo utaiona ambayo ni 0718 51 14 17, 0718 51 14 17. Namba hiyo unaweza ukatuma ujumbe wako kwenye WhatsApp na mimi nitakuweka kwenye magroup ili uweze kuwapata jumbe hizi za kila siku. Endelea kushare na watu wengine habari hii na ujumbe huu, watumie na watu wengine, na kama hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, unaweza ukasubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata ujumbe tunapokuwa tuna ujumbe ambao tunakuletea. Mungu akubariki na Mungu akuinue. Tutaonana tena siku ya kesho kwa neema ya Mungu. Nakutakia baraka na neema ya Mungu. Ulikuwa nami mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme wa huduma ya ukombozi wa familia. Amen.